Hatustahili kuwa hivi, lakini ni kwa neema yako tu Bwana Yesu. Mweza wa yote. Ay, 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 ay. Sijaona washindi hapa asubuhi ya leo. Hata ndimi 1,000 hazitoshi kumsifu Mungu wetu. Twende namna hii.
Nimehakikisha jemedali wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedali wangu nitashinda vita. Ninaye jemedali. Unajua wale wa miaka ile watakuwa wanaelewa hii ndio nyimbo zetu, yani alafu ulikuwa uchezi kwa pupa na uchezi kwa fujo sana, yani unacheza kwa kurelax, namna hiyo. Yani usicheze kwa pupa sana ukatoka majasho kidogo tu taratibu, alafu mbele tutacheza hiyo ya vijana wetu miaka hii ya sasa hivi. Hakika tuna Yesu tumehakikisha. Nione praise team mkicheza kwa kujiachia vizuri, kwa kuringa mbele za Bwana.
Wakati ule wa kongamano kuna jambo nilikuwa naongea, nilikuwa nasema siku moja niliumia ama nilikwazika na kauli ambayo Roho Mtakatifu alisema na mimi bayana. Ninatamani niendelee kusema jambo hili kwa sababu naamini litakusaidia, utatoka mahali kwenda mahali. Siku moja Roho Mtakatifu nilikuwa namuuliza, kwa nini haukuniongoza njia nzuri ya kupita ambayo haitakuwa na foleni kali kama hii? Nikiwa pale Tazara, wanaofahamu Tazara pale kwenye mataa, nikaanza kumlaumu Roho Mtakatifu, kwa nini hukuniongoza nipite njia nyingine? Roho Mtakatifu akaniambia inahusiana na uwezo wako wa kufikiri, kuamua na kutenda. Roho Mtakatifu akaniambia moja kwa moja, uwezo wako wa kuamua uko chini ya kiwango kinachotakikana. Haleluya. Nikamwambia wiki iliyopita, wiki ya nyuma, achana iliyopita, nikasema sitaona aibu kusema hiki kwa sababu hiki ndio kilichozalisha kitabu ambacho nimeandika. Roho Mtakatifu akasema uwezo wako wa kuamua umeamua chini ya kiwango. Unatakiwa ukuze kiwango chako cha kuamua. Baada ya kusema kuniambia hayo, kama nilivyowaambia, Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha. Na katika hali ya kunifundisha nikiwa kwenye foleni Tazara masaa matatu, jua kali, kuanzia saa 7 mpaka saa 10, nikachukua simu yangu na kurekodi kile ambacho Roho wa Bwana alikuwa ananifundisha, kwa sababu alikuwa ananifundisha kama hivi ninavyofundisha wewe. Nikarekodi kwenye simu na baadaye nikarudi nyumbani tukaanza kuandika, kikazaliwa kitabu chako ambacho Mungu amekujalia kukipata, ambacho ni kitabu changu. Tunazungumzia kitabu kinasema kwamba, ama kichwa cha somo kinasema kwamba kufanikiwa kwako kumefungwa na uwezo wako mwenyewe. Kufanikiwa kwako kumefungwa na uwezo wako mwenyewe. Kwa lugha nyingine, hauwezi kwenda zaidi ya uwezo ulio nao. Hauwezi kufanikiwa zaidi ya uwezo ulio nao. Uwezo wa nini? Kwanza, uwezo wa kufikiri. Pili, uwezo wa kutenda. Tatu, uwezo wa kuamua. Uwezo wa kufikiri, uwezo wa kutenda, uwezo wa kuamua. Roho Mtakatifu alinithibitishia kwamba nimeamua, ninaamuaga chini ya kiwango. Natakiwa niamue kulingana na kiwango kinachotakiwa kwa majira na wakati. Sasa nimefundisha vitu vingi tangu wakati wa kongamano na ile Jumapili ya kongamano, lakini bado sijaenda ukurasa wa pili wa kitabu changu. Kuna pointi moja nilikuwa nasema watu ambao hawawezi kufundishika. Nadhani mnakumbuka, sivyo? Na katika watu ambao hawawezi kufundishika kuna kundi moja ambalo nilikuwa sijalifundisha. Biblia inasema kwamba Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki baharini, ndege angani na kila kiumbe chini ya chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hauwezi kutawala kama bado haujafanikiwa katika mazingira hayo matatu. Hauwezi kuongoza kama hujafanikiwa katika hayo mazingira matatu. Yaani hata familia yako ya watoto wawili na wewe na baba na mama bado itakushinda. Hata familia yako iwe na Watoto 7 au 8 bado itakushinda kama hujaweza kumudu katika maeneo hayo matatu ya muhimu, ambalo la kwanza ni uwezo wa kufikiri, la pili uwezo wa kutenda, na la mwisho uwezo wa kufanya maamuzi. Jehova Yesu asifiwe sana. Leo tuna watu wengi unakuta amekaa miaka mingi mingi mingi, anaoa na miaka 45 ndio anaoa. Kitu gani kilikuwa kinamshinda? Alikuwa kitu kwa kinamshinda mpaka kafikia miaka 40 hajaoa. Changamoto aliyokuwa anapitia ni kufanya maamuzi na muoa nani. Amen. Kuna watu wengi wana plani, wana mipango mizuri ya biashara, ya kazi, lakini hawaingii kwenye hiyo biashara wala kazi. Kwa nini? Kwa sababu kufanya maamuzi. Kuna watu wengi Mungu amewachagua wawe kwenye hii madhabahu, na hii madhabahu ndio mahali pao penye baraka, lakini bado hawawezi kufanya maamuzi ya kwamba nimeamua sasa mimi nitakuwa mtu wa madhabahu hii. Kinachomshinda nini? Kwa sababu ya kuamua chini ya kiwango. Mwambie jirani yako hakuna kitu kibaya kama kuamua chini ya kiwango. Mwambie jirani yako hakuna kitu kibaya kama kuamua chini ya kiwango. Kuna watu wanaacha wachumba wazuri wa kike na wa kiume kwa sababu wameamua chini ya kiwango. Sasa nilizungumza makundi ambayo ya watu ambao hawawezi kufundishika, lakini moja nilikuwa nimebakiza, nataka niweze kulifafanua siku ya leo. Kundi la pili, kundi la kwanza ni la watu ambao wanadhani kwamba wanaweza ama wanadhani kwamba wanaamini kwamba wana uwezo na kumbe hawana uwezo. Amen. Hiyo nilizungumzia, sitaki kuzungumzia leo. Leo nataka nizungumzie kundi lingine linalofuata mila na desturi. Kundi linalofuata mila na desturi. Jehova Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako mila na desturi. Hakuna kitu kigumu. Hakuna kitu kigumu kama kufundisha, kumsaidia ama kumsaidia kukuza uwezo mwanadamu aliyeshikilia mila na desturi za ukoo wake. Naomba mpigie Bwana Yesu makofi kama mnanielewa. Biblia inasema Mungu akawaumba akasema, nendeni mkatawale na kuongoza na kutawala kila kitu kilicho chini ya jua. Hebu niambie, utatawalaje ukiwa katika hali hiyo? Una watoto 20, kwa bi mkubwa 10, kwa bi mwingine bi mdogo 10 ambao hawajaingia shule. Utawezaje kutawala? Bila uwezo wa kufikiri, kuamua na kutenda, tutawezaje kutawala? Biblia inasema wazi. Biblia inasema ya kwamba ufalme wa Mungu utatekwa na watu wenye nguvu, wenye mabavu. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo, ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye mabavu, wenye nguvu. Hizi nguvu wewe unafikiria ni nguvu gani? Wacha nikwambie leo, ni nguvu ya kufikiri, nguvu ya kuamua, nguvu ya kutenda, nguvu ya Roho Mtakatifu na nguvu ya kifedha. Bila hivyo hakuna kuteka ufalme wa Mungu. Kama unanielewa sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Haleluya. Hakuna kitu kigumu kama kumsaidia mtu ambaye alikuwa kwenye mila, ambaye amekamata mila na desturi. Leo kuna watu katika familia, kuna watu ambao wasichana wao wa kazi ni lazima wale makombo yaliyobakia, hawawezi kula mezani pamoja na familia. Hiyo ni mila na desturi waliona kwa mababu na kwa mabibi. Chakula unacho, sio chakula kimejaa. Kwa nini msubiri mtoto wa watu ale baada ya nyinyi kula? Nini tatizo? Mila na desturi. Kuna hali hiyo waliiona mahali, waliiona wale yule mama yako, bibi yako na babu yako, mfanyakazi wao mchunga ng'ombe alikuwa anakula makombo, waliiona. Umerithi unaendelea nayo. Jehova Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu, utanielewa tunaposema habari ya mila na desturi. Kuna ukoo, kila msichana akizaliwa lazima aolewe na lazima aachike. Anaolewa na anaachika. Haleluya. Anaolewa lakini anafanyaje? Anaachika. Mtoto wa kwanza aliachika, mtoto wa pili aliachika, mtoto wa nne ndoa ina mgogoro, mtoto wa tano wako kwenye process ya kuachana kabisa. Kamuulize mshangazi yake na babu yake uone nini kiliendelea. Kilikuwa kama kile kile, ile mila na desturi inaendelea. Nini kinatokea? Wanaachika. Nasema baba yangu mwenyewe kuishi kwenye ndoa, sembuse na mimi. Mila, roho inayokamata mila na desturi inakamata, inaendeleza mbele. Sasa Mungu ananitaka mimi na wewe Yesu asifiwe sana. Mila na desturi. Kuna koo wanajua kabisa kwamba mpera ni dawa ya tumbo. Kuna koo wanajua kabisa mwembe ni dawa ya, itaweza kuwa ya nini?
Ngiri.
Nini?
Ngiri.
Ehe, mwembe ni dawa ya ngiri. Asante, umenisaidia, umeniongezea maarifa. Mwembe ni dawa ya ngiri. Kule kwetu Iringa, si miti gani ambayo ni dawa? Mlingoti. Wangapi wanajua mlingoti? Kule kwetu mlingoti, ukishachuma ule mlingoti wewe kifua kwa heri. Uko Iringa yote wanajua mlingoti ni dawa ya mafua. Jehova Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani nikuulize kaka Frank, uliambiwa na nani kwamba ni dawa ya mafua mlingoti? Uliona kwa bibi kule? Uliona bibi? Ni mila na desturi inaendelea ukoo na ukoo. Hebu tujiulize swali. Yule mtu aliyojua, aliyokuwa wa kwanza kujua kwamba hii ni dawa ya ngiri, mwembe ni dawa ya ngiri, huo ufunuo aliupata wapi? Aliupata kwa Yesu au aliupata kwa mzimu?
Kwa mzimu. Kwa mzimu.
Mimi naomba tu tujiulize.
Kwa mzimu.
Kama aliupata kwa Yesu, we thank God, tunamshukuru Yesu. Kama alipata kwa mzimu, maanake mzimu bado unaendelea kuendesha familia, ukoo wote. Amen.
Amen.
Miti yote tunatakiwa kuitawala ni sawa. Naweza nikachuma wowote tu, wowote, naweza nikamua hata hii, hata kwa imani nikamua hata hili ua likawa dawa. Naweza kama Roho Mtakatifu ananiruhusu. Jehova Yesu asifiwe. Sasa ukoo wote unaendeleza kile kitu. Je, hicho kitu nani mwanzilishi wa hicho kitu? Ni mila nzuri ya kiungu au ni mila ya mizimu wa watu waliokufa? Na kama ni mila ambayo ni ya watu waliokufa, lazima tutalipa gharama. Lazima utalipia gharama. Utafanya kazi uone unachofanya.
Yes.
Ni kweli ukila mwembe tumbo lina ngiri linapona kweli, lakini ukifanya kazi hamna fedha. Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana. Nimesema naomba nirudie mara ya nne. Hakuna kitu kigumu kama kumwongezea uwezo mtu ambaye anaamini katika mila na desturi.
Yes.
Hamna kitu kigumu. Na tutakapotokana kwenye habari ya mila na desturi, tukae tu kanisani, tukae tu na damu ya Yesu, tukae tu kwenye uwepo wa Bwana, Mungu ndipo atakapoanza kutusaidia.
Amina.
Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana. Kuna watu, kuna madhehebu mengine wanadhani wanampenda Mungu, wanadhani wanamtumikia Mungu, lakini wako kwenye mila na desturi iliyo kwenye Biblia. Maana kwenye Biblia nako kuna watu, tunapozungumzia watu wa Israeli ni wanadamu kama wewe na mimi. Tunapozungumzia habari ya Ibrahimu ni mwanadamu kama mimi na wewe. Tunapozungumzia habari ya Torati, walioandika walioishi wakati wa Torati walikuwa watu kama mimi na wewe.
Yes.
Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana. Leo kuna watu wanatoa maisha yao kutumikia dini, kutumikia mila na desturi za dini, wanaacha kumtumikia Yesu. Hata kuambia habari za Yesu hawana habari, kwa sababu wamekamata mila na desturi ya kidini.
Amen.
Unaniambia mchungaji anasema nini? Unamaanisha nini? Namaanisha hivi, ni mpango kweli wa Mungu mwanamke azaliwe ana bikira, atunzwe, aende akaharibiwe na mapadri na kisha azeeke afe bila mtoto. Huo ni mpango wa Mungu? Ni mila na desturi thabiti iliyowekwa, imenyoshwa kwenye mstari, imewekwa katika utaratibu wao na inafuatwa na kutiiwa, lakini nje ya mapenzi ya Mungu.
Hapana.
Mchungaji amechanganyikiwa. Mimi sijachanganyikiwa, nakwambia ukweli. Jiangalie, mila gani na desturi inayosumbua maisha yako?
Amen.
Mila gani na desturi inayosumbua maisha yako?
Yes.
Jehova Yesu asifiwe. Biblia iko wazi kabisa, inazungumza, inasema kwamba mnaposali msali katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unakuta majitu na akili zao wanasali kwa jina la mtume, kwa jina la fulani, kwa jina la nani. Nani anayewaroga? Nani anayewaroga? Ewe Watanzania wenzangu, hapo tunaye Mungu wa Israeli, tunaye Mungu wa Israeli, mfalme wa falme. Haleluya.
Amen.
Na mimi natumika kama chombo, ni mwanadamu.
Jehova Yesu asifiwe sana. Ukielewa kwa habari ya mila na desturi, hautafungiwa kwenye mila na desturi. Watu ni wakali. Siku moja Yesu akawaambia hivi, hivi nyinyi mnajua Yesu alikuwa anatoka kwenye Injili, anatoka kuhubiri, halafu watoto wa vijana wake wakawa na njaa, wakafika kwenye shamba la ngano, Biblia inasema wakakata masuke ya ngano, wakapekecha na kupuliza ili vumbi itoke, wakaanza kula. Na ilikuwa siku ya Jumamosi, Sabato. Uliza Wayahudi walimwambiaje? Walimwambia hivi, wewe umechanganyikiwa. Siku ya leo Sabato, alafu watoto wa vijana wako wanavuna masuke wanakula. Hawaelewi siku ya Sabato kwamba hamtaki kufanya kitu chochote. Mila na desturi. Lakini Biblia inasemaje? Yesu anasema mimi ndio Bwana wa Sabato. Leo ikifika Desemba, mtaona Dar es Salaam itakavyokuwa tupu. Watu wote wataenda makwao. Waulize wanaenda kufanya nini? Wanaenda kufanya nini? Mbona miezi iko mingi kuanzia Januari up to Desemba? Kwa nini Desemba tu? Mnaenda kufanya nini? Mila na desturi. Nataka kumuongezea uwezo mtu anayeshika mila na desturi. Nataka nikwambie kwamba itaniwia ngumu, lakini sitakata tamaa. Lazima uondoke kwenye mila na desturi. Pigie Bwana wangu Yesu Kristo makofi. Haleluya. Haleluya. Jamani, kule kwetu tunaweza kwenda mwezi wa pili, tunaweza kwenda mwezi wa tatu. Kwa nini twende tu miezi fulani? Watu wa Iringa nadhani ni mwezi wa ngapi kule wanaendaga kule kwenye makaburi? Kama si wa 9 wa 6. Sikumbuki vizuri. Watu wa Iringa oe. Watu wa Iringa oe. Wow. Mwezi wa ngapi kule kwenu?
Wa tisa.
Wa 9. Kumbe mimi nitakuwa sisafiri hata kwenda kuhubiri wa 9. Maana msije mkasema na mimi naenda kule kule. Arusha oe na Moshi. Oe. Moshi Arusha oe. Mwezi wa ngapi? Wa 12. Wangoni oe.
Wa nne.
Wa 4. Asante. Afadhali umekuja unaniongezea maarifa. Wa 4, Wangoni wa 4. Ukiniambia unasafiri mwezi wa 4 Moses, sikuruhusu. Mtwara huko kusini. Mwezi wa ngapi kule? Yale mambo yao yale. Wa 12 huo. Hakuna kutoka wa 12 huo.
Amen.
Jehova Yesu asifiwe sana. Unaweza kumsaidia mtu kuongeza uwezo, lakini kwa mtu aliyejaa mila na desturi itanichukua muda, na niko tayari kuvumilia hadi ubadilike kwa kiwango kinachofaa. Yaani nataka nikwambie hadi ufikie kiwango kinachotakikana. Leo kuna vitu vingine, Askofu Lion, kuna vitu vingine dini, yaani za Kipentekosti nzuri tu, na zenyewe zimekuwa kama mila na desturi. Yaani mtu anaweza hapa kanisani kuna haya makazi jirani, makazi yote mapya. Mtu anakuja anaingia kanisani, anasali, anasifu, anaabudu, uwepo wa Mungu unashuka. Mchungaji, mama watu unajitutumua na hubiri injili ya Yesu. Baadaye anasema hivi ni kanisa gani? Ulimwona ananena kwa lugha, akabujika, akaabudu, akalala mpaka chini. Wakati wa sifa akaja mpaka kucheza. Anasema ni kanisa gani? Hey, nilidhani EAGT. Hey, nilidhani TAG. Kumbe tabii nitafute kanisa TAG hapo. Mila na desturi zimeingia mpaka kwa Wapentekoste. Haleluya. Mila na desturi zimeingia mpaka kwa Wapentekoste. Wanakimbia, wanatoka. Hapa wakati tunajenga, watumishi wa Mungu, palikuwa hakuna hizi nyumba zote mnazoziona, ilikuwa pole. Lakini watu wanakimbia, wanaenda mbali kwenye nini? Kwenye dini yao. Una uhakika huko unakoenda ya kwamba ndiko ambako Mungu amekusudia kukuongezea uwezo wako? Una uhakika kwamba hiyo madhabahu ndio Bwana amekusudia ubarikiwe? Unafuata jina, unafuata. Ndio maana mimi hapa hata tusemagi sana habari ya dini yetu. Wengine hata walijui kanisa gani inaitwaje. Wanaita tu jina la walokole Makimbilio. Makimbilio ni jina ni jina dogo, jina kubwa. Wanaofahamu jina kubwa la hapa watu Yuki naye ajui. Muombaji wa kanisa ajui linaitwaje? Because hatuko hapa kwa ajili ya kuinua jina. Sitaki mila na desturi ya dhehebu. Nataka mila na desturi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ya kumwabudu Mungu katika viwango vya juu, ya kumtumikia Mungu katika level isiyo ya kibinadamu. Haleluya. Haleluya. Jehova Yesu asifiwe sana. Mila na desturi. Utakapoondoka kwenye mila na utaratibu. Leo nimekuwa na shida kubwa tu, kubwa tu. Let me be open today. Mnaniruhusu? Mnaniruhusu sasa nazungumzia mila na desturi. Haleluya. Kabla sijafunga ndoa nilikuwa MKKT, MKKT damu. Amen. Nilipofunga ndoa tukakubaliana, rafiki yangu akanibembeleza, akasema watoto wetu sasa itakuwaje? Si unajua wanawake tukibembeleza bwana. Nikakubali bwana, nikaondoka nikaenda kwenye dini yake. Nikaanza kujifunza kusali rozari. Nikaanza kujifunza salamu zile zote. Mamangu mkwe nakumbuka alikuwepo wakati wa ndoa. Nikamwambia huu unanifundisha, akaanza kunifundisha sala zao. Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana siku ya leo. Mila na desturi. Mila na desturi. Pamoja na kwamba nilikuwa naenda kusali huko kwa sababu nilikuwa na kiu ya kumtumikia Mungu, na ndani yangu nilikuwa nimeukata shauri la KKKT, nimekata shauri. Nilipofika kule nikaanza kutafuta kitu kinaitwa charismatic, nikaanza kusali na baadaye wakanichagua nikawa kiongozi kwa miaka mingi. Lakini kuna mila na desturi. Mungu akanipiga kwa ugonjwa wa kufa, akasema kuponya kwako lazima uende kwa walokole. Mnapenda sana dini yako, unapenda sana. Katika watu walikuwa wanapenda dini, wewe upendi. Nilikuwa napenda dini, naitetea, naizungumzia. Ndio maana sitaki hata kuzungumzia NLJCC, New Life in Jesus Christ Church. Sitaki hata kuzungumzia. Nilikuwa naizungumzia, naipamba, naiongelea. Nimetoka Vatican, mgeni tu, lakini naipamba. Unaniambia nini wewe? Napenda dini wewe? Tuulize, tulikuwa tunapenda dini bwana. Nilikuwa naenda kuishi Bagamoyo. Wewe umeshaenda kuishi mara ngapi? Mimi nitakuandikia na nitakwambia na tarehe Visiga kule naenda kuhiji. Jehova Yesu asifiwe. Nataka kuonyesha nilikuwa napenda. Na nikagundua kwamba Mungu akanipiga kwa ugonjwa wa kufa, akasema kama hutaenda kwa walokole. Maana nilikuwa nachepuka, naenda kwa walokole najifunza, nakuja karismatic nafundisha. Naenda kwa walokole najifunza, nakuja wanasema huyu amejaa roho, kumbe naenda kuchukua kwa walokole. Bwana aliponipiga kwa ugonjwa wa kufa, nikasema sasa mimi Yesu sina kupenda, hata wale kule sinawafundisha, kwani nini jamani Bwana Yesu, mbona mambo haya? Akasema Jumapili nenda kwa walokole. Kanisa yenyewe nililopelekwa, bora wewe umepelekwa unajiangalia, hata kujiangalia hapo kwenye taji. Mwenzio nilipeleka kanisa liko wazi, huko juu kujaezeka. Mama Sande anajua. Liko wazi, kwa kuna bati juu. Bati nikaanza kumfuata Mkatoliki mume wangu kumbembeleza tuanze kununua bati. Kanisa liko wazi, barabarani Magomeni Mikumi, vumbi kutwa nzima. Bwana akaniambia utakaa hapa. Nikasema okay, nasali hapa lakini sitabatizwa. Batizo wao maji mengi sitaki. Mimi nishabatizwa. Jehova Yesu asifiwe sana. Ninapozungumza mila na desturi ninaelewa, nimepitia. Ndio maana leo nataka nikuongezee uwezo, ujue ya kwamba kufuatana, kukabiliana na mila na desturi ni kujitesa mwenyewe. Yesu anamwambia Yohana Mbatizaji, lazima unibatize. Yohana Mbatizaji anasema, siwezi kubatiza manake wewe utabatiza kwa moto, mimi nabatiza kwa maji, wewe utabatiza kwa moto. Kwa hiyo siwezi kubatizwa. Yesu anasema hivi, Mila na desturi. Haleluya. Mwanzoni nikisikia mikutano ya jamaa yetu yule rafiki yetu wa Arusha yule, kila nikisikia mkutano nakimbia naenda. Kila nikisikia mkutano nakimbia naenda. Bwana akasema, nimesema tulia hapo kwa huyo mchungaji mweupe, tulia hapo hapo, mlokole Mpentekoste, tulia.
Yes.
Maana ilikuwa hata kama kuna kipindi kanisani, mimi nimesikia ile wa Arusha amekuja Jangwani, mbio, amekuja Diamond, mbio, amekuja wapi, mbio, nafukuzana tu, nasikilizia wapi huko. Mila na desturi. Kinachonivuta ni nini? Sababu ya mila na desturi ya kidini. Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana. Mimi sitaki kuzungumza habari za watu, nataka kuzungumza habari za Yesu Kristo. Lakini mila yako na desturi unayoiga itakupotosha. Utanipa kazi kubwa ya kukemea mapepo leo na kesho. Utaenda huko kwa sababu umeenda bila mwongozo wa Bwana, utapigwa, utaniulia hapa na mapepo Bwana wewe. Mila na desturi. Wameenda kwa mtu wa Mungu anasali ananena kwa lugha. Kwa nini wanavamia na mapepo? Nikwambie kwa nini? Ni kwa sababu yule mtu anayeenda anampenda Mungu na anahubiri injili ya Yesu, lakini hajafunguliwa kwenye mila na desturi. Kama hajafunguliwa kwenye mila na desturi, uwepo wa shetani lazima uwepo na unaweza kumwataki yoyote. Sema ndiyo pastor.
Ndiyo Baba.
Mmenielewa? Haupo. Mimi unaposikiliza redio ya wewe mhubiri, mimi sipo. Lakini Roho Mtakatifu atakujulisha katika njozi na ndoto. Haleluya.
Amen.
Naomba nirudie mara ya tano. Hakuna kitu kigumu kama kumuongezea uwezo mtu anayeamini katika mila na desturi, iwe ya kidini ama ya ukoo. Hapo tayari tumeshagawanyika, kuna makundi mawili katika ulimwengu wa roho. Kuna wanaonielewa na kuna wanaosema lakini si anaongea vizuri, kuna vitu vinawasaidia. Ni kweli vinawasaidia. Kuna mahali yeye hajafunguka kwenye habari ya mila na desturi ya dini yake. Yeye alichokuwa anatakiwa na yeye awe mwaminifu kwa habari ya kukombolewa kwenye ile mila na desturi, aondoke kule aliko anaposali, akae pembeni. Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa kwa habari ya mila na desturi? Nataka uongezewe uwezo. Ondoka. Leo kuna watu kanisani hapa wanatoa zaka hapa nusu, wanatoa kanisa lingine nusu. Kwa nini? Kwa sababu ya mila na desturi, kuamini kwamba anaweza kuwa na wachungaji wawili. Hawezi kuwa na wachungaji wawili. Hawezi.
Amen.
Hawezi kuwa na wachungaji wawili bwana, acha utapeli. Haiwezekani.
Yes.
Jehova Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda kuwaridhisha watu. Lazima ufanye maamuzi yatakayokuletea faida katika maisha yako.
Amen.
Pigia Bwana wangu Yesu Kristo makofi. Mila na desturi. Ili nitamkwaza huyu, nisipoenda nitamkwaza. Amenipigia simu utamkwaza. Hebu simama wima wima kama mtu ambaye tunayemtarajia, ambaye ndio mwenye nguvu. Maana ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, nguvu ya maamuzi, nguvu ya kufikiri, nguvu ya kiroho na nguvu ya fedha pia. Huna haja ya kuogopa. Biblia inasema watu wawili wataendaje njia moja pasipo kupatana? Alafu inazungumzia watu wawili, haizungumzii watu watatu. Jehova Yesu asifiwe. Yaani inazungumzia mimi na wewe, tukubaliane. Niwe mchungaji wako au kachague mchungaji wako leo hii. Haleluya. Uchague leo unakuwa Mwakasege au unakuwa wa Flora.
Amen.
Mila na desturi.
Amen.
Ngoja nikwambie. Una vitu vingi vya kusikiliza. Tunayo huyu hapa mtu wa video huyu hapa. Chukua mahubiri huko, leta flash, unalipia 3,000 unapata mahubiri. Hata ukitaka 2014, ukitaka 2015, ukitaka 2016, sikiliza. Ukitaka leo hubiri Tumbe, ukitaka leo hubiri Flora, ukitaka leo hubiri Longino, ukitaka leo hubiri nani mwingine, nisaidieni kutaja. Jehova Yesu asifiwe. Jehova Yesu asifiwe. Na zaidi sana tena muda wa kusoma neno. Leo Atakuja atakwambia mimi niko abudu, kuna mchango wa ujenzi. Alafu wewe hapa tuna mchango wa kujenga ukuta. Haya, mtatoa wapi? Mtoaji Devota hana kazi, anategemea wewe si ndio mwenye kazi, utatoa wapi? Alafu mbaya zaidi, Mungu ni huyo huyo mmoja.